Yetu, maisha yetu, maisha yetu.
Kwa hiyo imeshashindikana, si ndio? Sasa nasema hivi, kabla mambo hayajawa magumu, naombeni vitu vya mume wangu.
Vitu vya mume wako? Mume wako nani?
Msijifanye mataira. Hakuna asiyenijua eneo hili. Hivyo basi mmejichanganya. Leteni haraka.
Kwani ubonge vipi?
Wewe mtoto wewe.
Oh, nasikia kipepeo. Chana naye huyu mshamba tu.
Afu wewe.
Kama umeshazoea kumpelekesha mmeo, usifikirie ni sisi si wauni. Oh, sister. Naomba uniachie.
Nitawaumizeni.
Niachie basi. Oh, vipi?
Tulia. Nipeni vitu vya mume wangu.
Niachie nikulipe. Oh, tumrudishie.
Atumrudishie hizi.
Leta hapa.
Wana uchinge.
Umejifanya kunikimbia. Sasa hayo iko jikoni.
Maisha yetu ya kila siku, kwa kila njia twapambana hadi usiku. Sijui ni wapi labda nilipokosea, kila kukicha maumivu napitia, ni shida nyingi nimevumilia.
Pole sana shoga yangu.
Asante.
Lakini pamoja na kuibiwa vyote hivyo, umechukua hatua gani?
Sijachukua hatua yoyote. Nimemwachia mwanaume wangu atajua cha kufanya.
Lakini nikwambie shoga yangu, mambo mengine sio ya kumsubiri mwanaume. Inabidi kama wewe mwanamke unapambana mwenyewe. Mimi nisikufiche, au hao vibaka wamemwibia mwanaume wangu mimi. Sikusubiria chochote. Niliwafuata nakwambia.
Wewe.
Pona pona yao walinikimbia.
Ha.
Eti mimi mwanaume wangu ameibiwa, nisubirie yeye mwenyewe ndo afuatilie tukio? Hakuna, mimi mwenyewe nalivaa mimi mwenyewe.
Nashindwa hata nianzie wapi. Yaani nikikumbuka jinsi nilivyokuwa nahangaika kupeleka hela ya mchezo, leo hii tumegawana, pesa zote amechukua. Yaani inaniuma sana.
Cha kufanya hapa ni bora uende ukatoe taarifa kwenye uongozi ili hao vibaka wakamatwe, na ukishakamatwa, mimi na imani vitu vyenu vyote vitarudi, sio kukaa hivyo tu.
Hakika umenena, nitafanya hivyo dada.
Jitahidi shoga yangu, maana hao vibaka shakuwa ni kero eneo hili.
Sawa dada, nitafanya hivyo.
Jitahidi.
Na ninashukuru sana kwa ushauri wako mzuri.
Sawa.
Basi mimi ngoja nisogee nyumbani.
Sawa, karibu tena.
Asante dada yangu.
Sawa.
Msalimie shemeji.
Aya, usijali, salamu zimefika shoga yangu. Pole pia lakini kwa ile kupata.
Asante.
Changamoto. Vibaka, ukienda hivi kibaka, ukienda hivi kibaka, lakini ipo siku yao itaisha.
Haya, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Bila di mbili hapo zinielewa. Wao ni ndo tunaelewa. Haya, wale wa mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Elewa neno mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Akili 200 wezi nielewa. Wao ni hapo ndo tunaelewa.
Maoni yangu. Mimi kwa kuimba niko makini mbaya.
Kwa kuimba wapi?
Mimi Rwanda naishi cha langu.
I say.
Na songi la Kinyarwanda, hebu lisikilize kwanza. Yo nyemerera zokuhemerera nizakena tuzodindagara vyase bikunze tunywe inkangara turyame kandi ndihevye kubera kantu wampaye. Unaonaje kitu kama hiyo?
Nyama mwanangu. Kwa hiyo kabila gani? Lugha gani?
Hiyo Kinyarwanda cha langu haelewi nini?
Sasikia. Na mimi nayo yangu tena kali.
Kinoma, hebu tupe.
Mimi na yeye kabla tujawa wapenzi tulikutana club kanipa one night stand.
Yes.
Ile siku nilikuwa na maumivu kishenzi, mimi na ex wangu ndo tuliachana stand.
Oh yo.
Niko na za bangi na vijiti nijitoa sana miradi ya ishi.
Hey.
Ila bado alinicheat, sasa ningefanya nini?
Ah, basi, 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 dada.
Alifuma na polisi.
Wewe uko vizuri.
Uko vizuri.
Nyangi ndo.
Wewe umeionaje?
Siasa kama hii. Ila baba kwa hapa tusiwapenda ukazijua sisi tunapenda. Ingawa si hatukupendi tunampenda shetani maana kanisani hatupajui. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo?
Kuimba eh.
Wa leo leo nimeutoa bondeni sasa hivi. Haya wale mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Bila di mbili hapo zinielewa. Wao ni ndo tunaelewa.
Kwa mchicha bangi hiyo.
Na vitu yetu sasa.
Vitu yetu
wenyewe mwanangu.
Mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Wa leo leo nimeutoa bondeni sasa hivi.
Mtokee mwambie aje.
Haya wale mchicha bangi, mchicha bangi.
Ila cha langu unajua kuimba kinyama.
Ogopa.
Yaani unachana, nataka nikukutanishe na Tiffah Dangote.
Yaani hapo Kontawa lazima anifind.
Kontawa lazima kufind.
Anifind.
Na atakufind kweli.
Hii lazima. Au unasemaje?
Iko vizuri.
Tunakutafuta upatikane mwanangu maskani. Hapa tumekuwa.
Sasa ndo maskani huko.
Chicha
bangi, mchicha bangi.
Kama una di mbili.
Huwezi
elewa.
Kwa hiyo nasikia mzigo nao kutosha.
Kwa unawazuga wana.
Sasa unajua nini tena hii?
Tugee mbili.
Sasa mwanangu kitu pure.
Yaani kitu kiko poa kabisa. Nimetoa Tabora juzi sasa hivi.
Si.
Mbili.
Mbili.
Wewe mbili hazitoshi wewe, hapa tupo wangapi?
Ongeza, fanya nne.
Nne.
Chap sasa.
Sasa mwanangu mbona umenikatia tena? Inatosha kweli. Mzigo wa kutosha, mzigo uko vizuri.
Yangu hii.
Asema nini wanangu, nyewe nawakubali sana.
Chicha bangi.
Ndio maana yake.
Kama una di mbili.
Huwezi elewa.
Lakini 200 huwezi nielewa. Wao ndio tunaelewa au sio?
Au sio?
Hapo unyama.
Pamoja
sema nini? Cheki mimi ngoja ni nizunguke zunguke, si unajua tena. Haina. Haya wale mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi.
Chenyewe
Leo leo nimetoa bondeni sasa hivi.
Kitu chenyewe pure kabisa.
Hapo mbona hii iko tofauti na hii hapo hii?
Bila di mbili hapo nielewa.
Hii haina mbegu.
Hiyo yenyewe
Mwanangu yenyewe hii.
Maisha yetu ya kila siku, kwa kila njia twapambana hadi usiku. Sijui ni wapi labda nilipokosea, kila kukicha maumivu napitia, ni shida nyingi nimevumilia, lakini hili naona limenizidia, na penzi langu limegeuka sasa njia.
Mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Naomba twende tukaripoti kituo cha polisi, maana wizi umekithiri sana hapa mtaani. Ukizingatia sisi tumeibiwa kila kitu, mpaka nguo wamechukua, tutakuwa tunavaa nini sasa? Pesa wamebeba, tutaishije unafikiri wewe? Yatupasa tukaripoti, yawezekana wanaweza wakapatikana na vile vitu wakavirudisha.
Happy mke wangu, mimi naona tusifikie huko kwa sababu labda ulikuwa hujajua kwamba pesa hawakuchukua.
Unasema?
Pesa hawakuchukua, ndio pesa ipo ndani, hawakubahatika kukiona kile kisanduku bubu.
Mungu. Asante. Kweli?
Kipo, ngoja nikakuletea ukione.
Basi matani.
Kweli mke wangu, niamini.
Kakileta.
Nakuja. Hiki hapa. Unajua muda ule huo ulivyotoka, mimi nikaingiwa na wazo, nikaingia ndani kuangalia, nikakuta kipo na pesa zimo zote.
Pesa zimo bwana.
Ndio.
Mungu mkubwa.
Unajua ndio maana pale nilikuwa nakwambia usimlaumu Mungu kwa sababu huwezi ukajua kwa nini ameleta hiki kitu na kwa nini ameleta hili jaribu, kwa sababu hili jaribu.
Ni kweli mume wangu, sikufahamu. Naomba tu Mungu anisamehe kwa hilo.
Sawa, lakini sasa nahisi sio mbaya pia tukienda kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu pia tumeibiwa vitu vingine vingi sana kuliko hata hii hela pia.
Sawa mume wangu, tunaweza tukaondoka.
Usijali, nisikusumbue sana kwa sababu sio majukumu yako. Mimi nitahakikisha natimiza yote hayo, kila kitu kinaenda sawa. Mimi si mume wako, naomba uniamini, sawa?
Haya.
Ninakupenda sana mke wangu Happy.
Nakupenda pia mume wangu.
Sema nini ujanja? Wewe unazingua. Yaani mimi siwezi nikakupanga kwenye kazi afu ukaanza kuleta miaisho. Kama huwezi kazi bora unasema tu. Mambo mengine ya kisinichi. Hii kazi ni yetu sote baba. Oh, mshikaji wangu vipi? Dogo nishakuzoea sasa kuja kijiweni vipi kwani? Ondoka kwanza hapa, acha vumbi babu vipi?
Brother, sikiliza.
Kuna maongezi nataka kuongea na wewe.
Wewe Sepa, utaniambia nini wewe nikuelewe? Wewe una mchongo gani kwani?
Blaza, naomba dakika moja tu tuongee, na mazungumzo na wewe ya muhimu sana. Nipe hata dakika moja au utaendelea na mambo yako. Naomba tuzungumzie pembeni.
Ongea hapa hapa, kwani hapa hatuwezi kuongea? Asema unasema.
Ah, bro. Kuna yule dada mwenzenu yule. Mimi nitokea kumuelewa sana.